Kuhani mwenye mavazi machafu, kuhani mwenye vazi chafu, au kuhani mwenye mavazi machafu. Ujumbe wangu unatoka kwenye kitabu hiki cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Maandiko yanasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake. Ujumbe nilionao kama nilivyosema una kichwa kinachosema kuhani mwenye mavazi machafu. Na habari tulizosoma zinamhusu mtumishi wa Mungu aitwaye Yoshua kuhani mkuu. Ingekuwa zama hizi tungeweza kumuita askofu mkuu wa kanisa fulani au kiongozi mkuu wa ambaye chini yake wako viongozi wengine. Kuhani mkuu alikuwa na makuhani chini yake na Walawi na watu wengine waliokuwa wakifanya kazi chini yake. Kwa hiyo kuhani mkuu kwa zama hizi anamwakilisha kiongozi mkuu wa dhehebu, labda kiongozi mkuu wa kanisa fulani. Unaona? Na kwa lugha nyepesi ni mtu mwenye hadhi ya juu, ni mtu anayetazamwa kama kioo, ni mtu anayetazamwa kama mfano wa kuigwa, ni mtu ambaye anatarajiwa kuleta mwongozo na uelekeo wa walioko chini yake. Lakini maandiko yanasema alikuwa na mavazi machafu. Na matokeo ya mavazi haya machafu, maandiko yanasema ilipelekea shetani kusogea karibu yake ili apate kushindana naye. Neno kushindana naye linamaanisha kufanya naye vita. Na kama tujuavyo, shetani akifanya vita, afanyi vita akiwa anakutania kwamba nitakupiga kakofi, utarukaruka, utachekacheka. Shetani akifanya vita kwa mujibu wa Yohana 10:10 ni ili achinje, ili aharibu na ili aibe kila chema kilicho kwenye maisha ya mtu. Kwa shetani alipokuwa anafanya vita, misheni yake ilikuwa ni aidha muue kabisa Bwana Yoshua kuhani, au amharibu yeye, familia yake, huduma yake na kila kitu alichobeba, au tatu, aibe vitu vizuri vya Mungu kwenye maisha yake, abaki jina tu, kuhani mkuu asiye na matokeo. Maandiko yanasema kilichomuokoa Bwana Yoshua kuhani asimalizwe na shetani ni kwa sababu Bwana aliingilia kati vita, Bwana mwenyewe kwa sababu ya rehema na huruma zake akamsaidia Yoshua kuhani akisema, Bwana akukemee, hiki ni kinga changu, ni chombo changu, ni chombo changu cha kuwasha moto kwa wengine. Kinga maana yake ni ule ukuni unaowaka ambao nimeuweka maalum ili uambukize moto kwa wengine, ingawa unajaribu kizima kwa uchafu, lakini nina kazi nacho. Maandiko yanaendelea. Huyu ndugu aliyeona maono haya, ndugu Zekaria, anasema huyu Yoshua kuhani alikuwa amevaa mavazi machafu sana. Alafu likatolewa agizo na Mungu mwenyewe ya kwamba mvueni mavazi yake machafu na mvalishe nguo mpya. Maandiko yanasema walipofanya hilo tukio, Mungu akatangaza akasema, nimekuondolea uovu wako. Sasa ndipo malaika wa Bwana maalum aliyekuwa amepewa kumlinda akamsogelea baada ya kuwa amebadilisha mavazi machafu na kuwa safi. Tunaendelea. Alafu malaika wa Bwana akatoa ahadi kubwa kutoka kwenye kinywa cha Bwana ya kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nao utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Maana utakuwa kipenzi changu.
Ninapozungumza na wewe leo, Yoshua kuhani ni alama inayotuwakilisha watu wengi kwenye jamii. Inawezekana ni mchungaji unanitazama, inawezekana ni mwimbaji, inawezekana ni mshirika kanisa fulani, mwanakwaya, mtoaji mzuri, mchangiaji wa michango, lakini rohoni una nguo chafu sana, na zimepelekea shetani akupe vipigo vya namna mbalimbali. Wengine magonjwa yasiyoisha, una mapresha hapa, masukari kwa sababu una kinyongo usamehi. Unatembea na magonjwa, unameza dawa ili ulale, huwezi kulala bila dawa. Una ugonjwa wako ambao lazima uchome sindano, bila sindano unaweza ukafa. Lakini yote haya ni matokeo ya kupigwa kipigo cha mbwa koko na shetani. Maisha yako ya dhambi yamezuia baraka za Mungu. Maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Kuna burudiko fulani alipo kwenye maisha ya mwenye dhambi. Kuna raha ya kweli ambayo haipo kwenye maisha ya mwenye dhambi. Wengine mnanitazama hapa, raha yako ni pombe. Unasema starehe yangu ni pombe. Kila muda ukisikia kale ka wimbo bia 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 tamu, akili yako inawaza pombe. Unaona kama kabisa amekugusa. Lakini ukimaliza kunywa unasema nitaendelea hivi mpaka lini? Nimeingia hasara. Wengine starehe, unasema starehe yangu ni wanawake. Nikifanya hayo mambo akili yangu inatulia. Wengine starehe yangu labda ni bangi, ni sigara. Lakini nataka ujue neno hili, maisha ya dhambi hayawezi kukutosheleza, hayawezi kukata kiu yoyote ulionayo. Unachokihitaji ni kuvua vazi chafu ulilovaa, ili vichapo vya shetani viondoke kwenye maisha yako. Bila kubadilika, shetani atakutandika, atakukung'uta, atakubarasa, atakuchapa na atakuburuza. Haya ndio maneno ambayo unapaswa kuyasikia, sio maneno ambayo yanakuambia ukipanda mbegu matatizo yanaisha, toa sadaka ya kujinasua. Hakuna sadaka ya kujinasua kwa mwenye dhambi. Mungu anachokitaka cha kwanza kwenye maisha ya mtu mwenye uchafu, maisha ya dhambi yasiyofaa, ni mabadiliko ya moyo. Kitabu cha Zaburi 51 ule mstari wa 16 na 17, maandiko yanasema ni raha ningelitoa dhabihu na sadaka, lakini wewe upendezwi na hizo. Sadaka za Mungu ni moyo uliovunjika na roho iliyovunjika, Mungu ataikataa. Sadaka namba moja ambayo Mungu anaitaka ni toba ya kweli. Sadaka namba moja ambayo Mungu anaitaka ni badiliko la moyo. Sadaka ya kwanza ambayo Mungu anaitaka kwangu na kwako ni kugeuka na kuacha dhambi. Kwa Mungu, ukiamua kuenenda katika njia zake na kuishi maisha ya utii, ya uchaji wa kweli usio na maswali, hiyo ni sadaka namba moja kwa Mungu. Kitabu kile cha Isaya 66 ule mstari wa kwanza na wa pili, Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu, mtanijengea nyumba ya namna gani? Alafu Mungu anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Nataka unisikie, sadaka ya kwanza ni moyo uliopondeka. Sadaka ya kwanza ni moyo uliovunjika vunjika mbele za Mungu. Unaponisikia na unasema sitaki kuendelea na zinaa, sitaki kuendelea na uzinzi, sitaki kuendelea kuiba ofisini, sitaki kuendelea kula mali ya umma, sitaki kuendelea kumsaliti mke wangu, imetosha. Tangu nimeanza kuzurura mpaka nimeanza kuwa na wasiwasi, naogopa hata kujitolea damu sije kawa na virusi. Imetosha. Wewe unayesema namna hii, ndio Mungu anakutafuta. Mungu anasema na moyo wako. Sadaka za Mungu ni moyo uliovunjika, moyo uliopondeka Mungu hawezi kukataa. Maisha ya dhambi yanampa shetani uhalali wa kufanya vita na wewe. Tunaona Bwana Yoshua alipokuwa na nguo chafu, alimfungulia shetani mlango wa kupigana naye, na akawa kwenye hali mbaya. Kama si rehema za Mungu na huruma za Mungu ingilia kati, huenda shetani angemaliza, habari yake ingeishia pabaya. Sasa usubiri shetani akue kwa ukimwi, usubiri shetani akue kwa kansa kwa sababu ya ulevi, usubiri shetani aharibu mapafu yako kwa kansa kwa sababu ya sigara, Usubiri bangi zipande kichwani uwe kichaa. Usisubiri, kwa sababu shetani anakupiga. Usikubali kuendelea kupigwa. Piga kelele, omba msaada. Tulipokuwa wadogo, ukiona mtu mwenye nguvu anakuzidia, tulikuwa tunafanya jambo moja, tunapiga kelele mama, mama. Kwa hiyo mama anakuja, anaingilia kati, anamfukuza yule mtoto wa jirani au yule mtu analeta kuonea, au baba au kaka. Unapiga, ukipiga zile kelele unasaidika. Na maandiko yanasema kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa. Leo ukisema nimechoka kupigwa na shetani, ananipiga kwenye ndoa, ananipiga kwenye malezi, ananipiga kila mahali, ananipiga kazini, nimechoka na vipigo, nataka kuishi maisha ya furaha, nataka kuishi maisha ya ushindi, nataka kuishi maisha yenye matokeo, nataka kuona raha ya maisha. Na kuhakikishia utakapoliitia jina la Yesu mwenye rehema na huruma nyingi, atarudisha furaha iliyopotea. Furaha ya Mungu haipatikani kwenye maji ya upako. Furaha ya Mungu haipatikani kwenye chumvi za upako. Furaha ya kweli ya Mungu haipatikani kwenye vitambaa, haipatikani kwenye kula keki. Furaha ya kweli ya Mungu inapatikana pale mtu anapotubu dhambi. Maana ndo kanuni ya Mungu inasema kwenye kitabu kile cha Matendo 3:19, tubuni, tubuni, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Uponyaji wa kweli unakuja pale mtu anapotubu dhambi. Nyakati wa pili 7:14, Nyakati wa pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya. Sio waombe, sio waende kwenye makongamano ya ukanyaga mafuta na ya kufanya nini, sio ya kuguziana chumvi na ya kunini, keki, sio ufunuo, kugusa msalaba, sio takataka gani. No, watakaponyenyekea na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe maovu yao na kuwaponya wao na nchi yao. Huyu Mungu ndo Mungu anayefanya kazi. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana si mfupi hata asiokoe. Wokovu unaokosa kwenye maisha yako, unaona kila eneo kama Mungu amekuacha, ni kwa sababu ya maisha ya dhambi. Mkono wa Bwana si mfupi hata asiokoe, wala sikio lake si zito hata asisikie. Ila dhambi zenu na maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu hata hataki kuwasikia. Ndio maandiko yanavyosema. Ili akusikie lazima uache dhambi, lazima uache njia mbaya. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 31. Yohana Mtakatifu 9:31. Maandiko yanasema tangia hapo sisi sote tunafahamu ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi.
Mungu akubariki. Nijulishe sasa kwa simu zilizoko hapo kuhusu uamuzi wako wa kuokoka na kuchukua uelekeo mpya. Mungu akubariki. Mungu.